Habari yako, ni matumaini yangu mzima wa afya, umeweza kuwa na siku njema, siku yenye kupendeza. Kila jambo kwenye maisha yako limeweza kwenda vizuri na unaifurahia siku yako. Ndimi Emmanuel Samuel King'ung'e, nikiwa ni founder wa King Mentorship Program, mwalimu, mwandishi na mwelimishaji katika eneo zima la maendeleo binafsi, life coach and consultant. Kwa mtu ambaye unahitaji kufanya makubwa zaidi ya hayo ambayo unayafanya, kwa mtu ambaye unatamani ufike juu kileleni kabisa, basi mimi huwa ninafanya coaching, huwa ninafanya mentorship ya kuweza kuendeleza huo uwezo ambao umelala ndani yako, ambao pengine labda umeshindwa kuutumia kwa sababu kadha wa kadha, zingine zikiwa zinafahamika na zingine zikiwa hazifahamiki. Kwa siku ya leo niko hapa na ninaenda kuzungumza kitu fulani ambacho ninaamini kitakusaidia sana. Ni mara kadhaa nimesikia watu wakizungumza, lakini kama mwandishi, kama mtafiti, ikabidi niweze kutuliza kichwa, niweze kutafiti ili niweze kukuletea ukweli, na leo nimekuletea ukweli wote kuhusiana na wakati wa Mungu. Je, Mungu yupo kwenye nyakati au ni viumbe ndivyo ambavyo vipo kwenye nyakati? Na je, Mungu amekipangia kila kiumbe wakati fulani au huwa zinakuwa ni tafsiri ambazo mara nyingi tumezizoea, tunaziishi na tumeona kwamba ndivyo sana. Leo basi ukweli unakwenda kufahamika. Kikubwa ni kutega sikio na kuweza kusikiza kwa makini. Ninaamini hiki ambacho ninaenda kukizungumza kwa siku ya leo kinaenda kuwa na mchango mzuri sana wa moja kwa moja katika kuweza kubadilisha maisha yako. Kikubwa tu unisikize kwa umakini. Ni mara kadhaa tumesikia watu wakiona wengine wakipiga hatua, kusema maneno kama vile wakati wake wa Mungu ulikuwa umefika, ulikuwa ni wakati wake yeye kuolewa, ulikuwa ni wakati wake wa kujenga, ulikuwa ni wakati wake wa kununua gari na kufanya vitu kadha wa kadha. Swali linabakia kwamba mimi sijaendelea, ninayeambiwa haya, sijapiga hatua kimaisha kwa sababu wakati wangu haujafika. Je, ni kweli kwamba wakati wangu unakuwa haujafika au mimi sijafanya maamuzi ya kupata matokeo fulani ambayo nayataka? Ukweli ni kwamba unavyoamini kwamba huyo mwenzako amefanikiwa kwa sababu wakati wake ulikuwa umefika, lazima pia ujiulize kwamba je, hakuna chochote kile ambacho alikuwa anakifanya ili apate matokeo hayo, au alikuwa amekaa tu akajikuta kwamba amefikia hizo hatua? Unavyoamini kwamba wakati wa Mungu ulikuwa umefika kwa mtu fulani kupiga hatua kimaendeleo, unapuuza na kufubaisha akili yako ishindwe kuona kwamba pengine labda kuna juhudi ambazo huyo mtu alikuwa anazifanya. Unashindwa kutambua mapambano ambayo alikuwa anayafanya. Unashindwa kutambua kabisa nyakati ngumu ambazo aliweza kupitia. Unashindwa kabisa kutambua maumivu ambayo aliweza kuyapitia ili afike juu au aweze kuendelea. Lakini kilichopo kwenye fahamu zako ni kwamba wakati wa Mungu ulifika na ameweza kufanikiwa, na mimi nasubiri wakati wa Mungu uweze kufika ili niweze kufanikiwa. Huko ni kulemaza akili, na huko ni kufabaisha akili, na huko ni kujikosesha hatima nzuri au hatima njema, au kujikosesha kufika juu kileleni. Siku ya leo ninazungumzia hilo, tafadhali nisikize kwa makini upate kuelewa. Kitu cha kwanza, Mungu yuko nje na wakati, na hakuna kiumbe ambacho kinajua wakati wa Mungu, kwamba Mungu amekuwepo tokea lini. Na ndio maana kwa lugha fupi sisi wacha Mungu tunaamini kwamba Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Mwanzo upo kwa kiumbe kinachoishi. Ndio maana sisi watu tuna mwanzo wa utu, maana yake ni mwanzo wa uwepo wa kiumbe mtu duniani. Hapo kabla kiumbe mtu hakikuwepo, umeona? Alafu mwisho wa kiumbe mtu huwa kinakuwa ni kifo, ambapo wengine wanasema kwamba mtu akifa huenda mbinguni na maneno mengine kadha wa kadha, siwezi nikazungumzia hapa, lakini utambue kwamba kumbe mwanzo na mwisho upo kwa kiumbe. Kwa kumbe Mungu yeye hana wakati na afungamane na wakati, na hakuna kiumbe ambacho kinaujua wakati wa Mungu. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa uweze kujua ni kwamba Mungu hajawahi kukipangia kiumbe wakati na matukio fulani. Kwa ufupi tu ni kwamba Mungu sio dikteta kwamba aweze kuingilia maamuzi ya kiumbe. Mungu huwa hana intervention na kiumbe. Katika jadi tunaamini kwamba Mungu hana ushirika na alivyovifanya. Yeye yuko nje na uishi. Viumbe vimepewa ofa ya kuishi, lazima viweze kuishi kwa kufuata mfumo na taratibu. Kwa Mungu sio gaidi kwamba anakupangia wewe uishi kwa mateso. Kuna wengine ambao wanafurahia umaskini, wanafurahia hali ngumu, wameridhika na mateso, taabu ambazo wanapitia, na pengine labda wanapata faraja kwamba mshukuruni kwa kila jambo, yote ni mapenzi ya Mungu.
Hiyo ni lugha tu ya kipotevu, na nitasema tu kwa uwazi kwamba Mungu alifanya maisha kwa amani na wema, na wala hafurahii kuona kiumbe chake kiteseke. Na huyo Mungu hana hisia kwa sababu yeye sio kiumbe, ni uwepo tu. Imebidi nizungumzie lugha kwamba hafurahii ili uweze kunielewa. Kwa kusema hivyo sasa, kumbe kiumbe kimepewa akili timamu na kina uwezo wa kuamua kwamba kinataka kitu gani kwenye maisha yake. Kikakaa chini, kikaandaa ramani ambayo itaweza kumchukua kutoka hapo alipo na kumpeleka pale ambapo anataka aweze kufika. Nikimaanisha kwamba kwa mfano, sasa hivi kuna hali ambayo unaipitia sio nzuri na kuna maisha ambayo unayatamani uweze kuyaishi. Kwa hiyo lazima ukae chini kwa kutumia akili zako timamu, ujue kwamba unataka matokeo gani, alafu uandae mfumo na michakato na vitu ambavyo utavifanya vitakavyoweza kukusaidia uweze kupata matokeo hayo. Sasa kwa kukosa maana na kwa kukosa utambuzi na kwa kukosa uelewa, watu hawa huwa wanashindwa kutambua juhudi zako, wanashindwa kutambua maamuzi ambayo umeyafanya na kuja kuona tu matokeo. Baada ya kuona matokeo ndipo anaanza kumpachika Mungu kwamba haya ameyafanya Mungu. Umeona inapokuwa changamoto eh? Na mara nyingi kwa kukosa maana watu wamekuwa ni watu wa kumsingizia Mungu kwenye kila jambo. Imekuja kuonekana kwamba kuwa maskini ni mpango wa Mungu, lakini kuwa tajiri ni mpango wa Mungu, kitu ambacho sio fasaha. Kumbe ni kitu ambacho wewe kiumbe mtu lazima uweze kukiamua na kukifanyia kazi. Duniani wasemaji wako wengi sana, na akili hilo ninakubali. Hata mimi ni msemaji, na hapa ninasema, ninazungumza, ninanena mawili matatu na wewe unanisikiliza. Lakini sio kila msemaji anatakiwa aweze kusikilizwa, na si kila kinachosemwa ni sahihi. Na ndiyo maana kiumbe mtu umepewa akili timamu. Hiyo akili timamu inafanya kazi ya kuchanganua, ya kuchanganua. I mean uchanganuzi. Mimi nitasema, fulani atasema na mwingine atasema. Akili yako itangamua na kujua kwamba anachokisema fulani ndiyo fasaha. Umeona eh? Kwa hiyo ifike mahali tuache kupachika maana kwa kuhusanisha na matukio. Kila jambo ambalo linatokea tunampachikia Mungu. Tuweze kutambua juhudi za mtu binafsi, tuweze kutambua mchango wa maamuzi ambayo mtu aliweza kuyafanya. Leo hii mimi nisingeweza kuamua kuanzisha King Mentorship Program, huenda usingenifahamu, na huenda baadhi ya watu ambao wameweza kupata matokeo kutokana na juhudi ambazo mimi nimezifanya wasingeweza kupata hayo matokeo, na huenda kuna baadhi ya watu wangekuwepo gizani. Jaribu kufikiria ni watu wangapi ambao nimeweza kuwasaidia kupitia tu kuwashauri na kupitia tu makala mbalimbali ambazo wanaziandika na kupitia elimu ambayo huwa anaitoa na kupitia huduma ya usimamizi ambayo huwa anaitoa. Ni watu wangapi ambao wameweza kubadilika na hiyo program? Je, tuseme kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba mimi nifikie mahala nije nianzishe hiki kitu? Kwa obviously ninakataa, kwa sababu ni akili timamu ambayo imeniongoza mimi kufanya haya. Sina maana kwamba napuuza mchango wa Mungu, ninatambua mchango wa Mungu, ninamtambua Mungu vizuri A to Z, ninajua Mungu ni nini. Sawa eh? Kwa hiyo ninatambua kwamba ya Mungu huwa yanawezesha, yanabariki, yanafuu kwa machache, yanamsaidia mtu aweze kufanikiwa kwenye zile hatua ambazo anakuwa anazipiga. Lakini sio tu kwamba huyo mtu amekaa tu na asubiri kwamba wakati wa Mungu ufike ndipo mambo yaweze kutokea katika maisha yake. Kwanza, wakati wa Mungu ni upi? Na utajuaje kwamba huo wakati ni wa Mungu? Wakati wewe unaishi, ninachotambua ni kwamba kiumbe lazima kiweze kufanya matukio, baadhi ya mambo kutokana au kutegemeana na zama kilichopo. Unaona eh? Kwa mfano, zama za mtu wa kwanza, labda pengine hujawahi kufikiria mtu wa kwanza aliishije, alizaeje, lifestyle lake lilikuwa limekaeje, labda alikuwa na dini ipi, alikuwa na dhehebu lipi, labda pengine labda hujawahi kuwaza na labda hujawahi hata kufikiria hicho kitu. Utambue kwamba maisha ni mwendelezo tu, watu walishaishi, walikufa, wakapita, na sisi tupo, tunaishi, tutakufa, tutaondoka zetu. Unaona inavyokuwa eh? Sasa kiumbe lazima kifanye jambo fulani kutegemeana na nyakati au kutokana na zama kilichopo, kwa sababu zama hazifanani na matukio hayafanani. Zama hizi ni tofauti na zama za kipindi cha nyuma. Kwa hiyo wewe kiumbe lazima ufanye mambo fulani ambayo yanaendana na zama ulizopo, ndipo uweze kupata matokeo fulani. Sasa hili likupe picha kwamba zama zinabadilika. Sio kwamba eti zama zinabadilika kwamba Mungu anaingilia. Viumbe vinavyozidi kutumia, vinavyoendelea kutumia akili timamu, vinavyozidi kuhoji, ndivyo vinavyozidi kurahisisha maisha. Sawa eh? Maisha yanavyozidi kurahisika ndivyo vinavyozidi kupata matokeo fulani. Na ndio maana watu wengi ambao wanapata matokeo makubwa ni watu ambao wanarahisisha maisha ya watu wengine.
Elimu ambayo pengine mtu ungeipata kwa miaka kadhaa, mimi nakupa kwa miezi 3, inakusaidia. Ndio maana watu wengi wanabadilisha maisha kupitia King Mentorship Program. Umeona? Kwa mimi ninarahisisha maisha ya watu wengine. Kwa zama hizi ndio maana ninalipwa. Kwa kesho na kesho kutwa ikitokea nimepiga hatua kubwa. Acheni kumsingizia Mungu, acheni kumpachika Mungu, mtambue juhudi zangu ambazo nazifanya, kwani mimi kuandika zile makala kila siku huwa unakuwa ni mpango wa Mungu ule. Mimi sinaamua mimi niandike makala zielimishe watu, kwamba watu waweze kutambua kwamba kuna hiki. Sasa hivi ninaposti makala za malezi, nitaposti za mahusiano, nitaposti za maendeleo binafsi, nitaposti za uchumi, nitaposti za mambo ya kiroho, ya habari za Mungu mwenye vyote. Kwa nini nafanya vile? Ninafanya vile ili kutengeneza fursa na nafasi ya mimi kuonekana kwamba kuna kitu nakifanya na watu watambue kwamba mimi nipo. Umeona? Kwa inapotokea siku mtu ametoboa, acheni kumpachika Mungu kwa kumuhusanisha na matokeo ambayo mtu ameyapata. Tambueni juhudi za huyo mtu, ijapokuwa amepambana, alikuwa anaomba kwa Mungu. Vipi kama angekuwa tu anaomba Mungu akakaa tu bila kupambana? Unafikiri wakati wa Mungu ungeweza kufika? Watu wanaoa, watu wanaolewa, watu wanajenga, watu wanafanya vile. Unashangaa tu pap, wanakuja wanafanikiwa. Mpuuzi mmoja hivi anakenua mdomo wake, wakati wake wa Mungu ulikuwa umefika, na wewe subiri wakati wako ufike. Acha kulemaza akili, acha kulemazwa kiakili, acha kufubaishwa kiakili. Pambana, utambue kwamba tuna uwezo wa kufanya mambo yaweze kutokea. Kwa hiyo sisi sio watu wa kusubiri mambo yaweze kutokea, tuna uwezo wa kufanya mambo yaweze kutokea, na ndio maana tulipewa akili. Na hili nitalisema siku zote kwamba akili ipo tu ikusaidie wewe kiumbe mtu ufanye maamuzi fulani, uweze kung'amua baadhi ya vitu na uweze kufanya mambo yaweze kutokea katika maisha yako. Pasipo kufanya hivyo ni ngumu sana kuweza kufanikiwa kwenye haya maisha ambayo tunaishi hapa duniani. Kwa siku ya leo ninaomba hiyo lugha ya kipotevu uiache kidogo, ujiweke wewe. Sawa eh? Usahau kwamba kuna wakati wa Mungu. Halafu uwekeze kwenye juhudi, sawa? Uwekeze kwenye bidii, uwekeze kwenye maarifa na uwekeze kwenye kufanya mambo fulani. Alafu uangalie kama haupati matokeo. Ukumbuke tunaishi kwenye dunia ambayo inaongozwa na kanuni. Na moja ya kanuni ambayo naipenda sana ni kanuni ya matokeo na vichocheo. Kanuni hii inasema kwamba kila kitu hutokea kutokana na sababu, na hakuna kitu ambacho hutokea bila sababu ambazo husababisha kutokea kwake. Ina maana gani? Kwamba kumbe kila matokeo yana kichocheo chake. Kumbe sasa ili uweze kupata matokeo fulani ni lazima uandae vichocheo vitakavyopelekea kutokea kwa jambo hilo. Mimi hapa niliona kwamba jamii ipo kwenye giza, ninaweza nikawa nuru, ninaweza nikawa mwanga. Nikaamua kutafuta maarifa muafaka. Leo hii nikisimama kama nuru, inamaanisha kwamba ni kitu ambacho tayari nilishakiandaa na nilishajipanga kwacho, kwamba nitasimama kama mtu aina fulani, nitafanya haya na haya, na ndipo watu mnaona matokeo kwenye maisha yenu, nikiwafundisheni baadhi ya vitu au nikiwapeni baadhi ya ushauri au nikiwaandikieni baadhi ya makala zinaonesha kwamba kwa moja kwa moja zina mguso mzuri kwenye maisha yenu. Umeona ninavyokuwa eh? Sikubaki tu nikaridhika na hali, nilichukua hatua. Leo hii nikisimama nikasema baadhi ya mambo, haina maana kwamba eti ndio wakati wa Mungu umefika. Hapana, ni kwa sababu nimeamua kufanya hivyo. Leo hii nikiamua kutoa kitabu kikauza duniani kote, haina maana kwamba wakati wa mimi kufanikiwa kibiashara ulikuwa umefika. Ni kwa sababu nimeweza kufanya maamuzi sahihi. Umeona eh? Mungu anakuwepo kama msaada wa kuwezesha, kwamba tayari ninapambana, lakini ninaomba ya Mungu yanisaidie ili kwenye mapambano yangu matokeo mazuri yaweze kupatikana. Kwa hiyo sina maana kwamba napuuza mchango wa Mungu na sina maana kwamba sitambui uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu nautambua, na Mungu anamsalia kila siku, asubuhi na jioni. Ninamtii, ninaonesha heshima zangu zote kwa Mungu mwenye vyote. Hilo sikatai, hilo sipingi, na hilo nalifanya. Lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba ninaomba kwa Mungu huku nikiwa napambana. Sibaki tu, sikai tu. Chukue hiyo mtu wangu, itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Achana na hizo mentality za kufubaisha akili. Umaskini sio kitu cha kuchekea, hali ngumu usichekee, taabu usichekee, manyanyaso usichekee. Chukua hatua. Ndimi Emmanuel Samuel King'ung'e. I hope umejifunza kitu. Bye for now.